Wafanye hivi, waende live
Oh. Wote wawili.
wote wawili.
Mm. Mm.
Kila mtu waombee stima mpaka zipotee,
Mm. Okay.
ama wafanye challenge.
Yeah. Eh.
Juu Kanyari anasema huyu ni imbo na Mr. T pia anasema Kanyari ni imbo.
Eh.
Kwani nini ilifanyika kwa Bible? Si kulikuwa na ule jamaa anaitwaje ule Farao aliambia wale majamaa ni waganga ama ni akina nani, kila mtu afanye za
Mm-hmm. Oh, Moses na
Moses na hiyo raya. Moses akachukua miti ipigishe chini kiraya pa ikatoa.
Moses, pa.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
And of course bado tunaenda tukukumbusha G-Align na LineBet, eh? Ambapo utapata good, good odds, ndio?
Yes.
Na pale tunakumbusha ukiweka stake yako bonus ni 100%. So baki umejoin pale hivyo LineBet, na promo code tunakumbusha ni IKONINI.
Kanene.
And if you have any issues, any technical issues, you can always contact the customer care na watabidi wamekusort chap chap. Okay, so align na LineBet for good odds and crazy bonus. Iko Nini.
Kanene.
Sijui kama umekuwa ukifuatilia hii story ya Mr. Kanyari.
Nimefuatilia. Nimefuatilia.
Sisa ingia mtandao, ameamua ni kupokea, ni kupambana. Ni kupambana na mapepo. Na juzi niliona ametuzwa nini ni silaha. Najua ukienda pale ukienda war yote lazima of course ujiami. So ikabidi amepelekewa pale Arimis. Kaambiwa si wananyonga, akapelekewa Cortex. Juu madam alikuwa anasema, unajua dem kama ako na ball huwa receive.
Ule dem alikuwa anamtaka.
Huwa receive nini?
Alikuwa na ball. Oh.
Alimpatia Cortex kumwambia amechoka kutumia hizo kwa sababu every time inafika hiyo period inapata mayai si fertilized, so they have to come. So amechoka na monthly period zake.
Kisikia hiyo ma.
Hii yote ni kwa altar. Altar uliitaje?
Eh?
Ni ma what?
Nini? Madhabahu. Madhabahu.
Madhabahu ni?
Madhabahu ni altar, you guy.
Okay. After that akapelekewa, akapatiwa nini ingine? Trust condom.
Huyo dem alikuwa anatumia mpaka hizo.
Yeah, aliambia nani, alimwambia apambane na hali yake, aondoane kuondoana na ajiprotect. Huyu ni pastor.
Sasa Kanyari ndiye anapewa ama yeye ndiye anapea dem?
Ni Kanyari amepewa.
Kanyari ndiye anapewa?
Si unajua kulikuwa na walk in.
Huyu ako na nia buda.
Si ni walk in patient.
Huyu ako na nia mzee. Huyu ako na nia.
So hiyo video of course imekuwa ikicirculate kwa mtandao sana na imemletea shida, by the way. Imemletea shida kubwa. First kuna watu wanasema ame disrespect, ame taint the holy place of God. Amepeleka usherati too much. He's now a content creator. Tumecheki video ya ni Pastor T. Hamti.
Amti. Mr. T, ni Mr. T ama ni Pastor T?
Yeah, Mr. Pastor, Pastor T, tuseme Pastor T.
Mr. Pastor T.
Pastor T unajua ni ule like ni that modern, naweza muita modern.
Yeah. Yeah, modern.
Shaikuja hapa iko na was one of the best interviews ever. So akasema huyu msee kulingana na itikadi zake, hata alitumia the word itikadi.
Itikadi mzuri.
Hana upasta. Huyu ni content creator na aache kutumia jina ya Mungu kueneza content yake.
Oh.
So mi sina anything cause unajua sisi ndio tumewamake, tuseme washirika wake ndio wamake hiyo design, cause these are not even worse allegations, kwa sababu hii raya ndio ili make the famous phrase panda mbegu, si ndio?
Yes. Panda mbegu 310.
310, hiyo ndio ili make 310.
Na alitafuta ile namba yenye inakaa.
Threatening.
Inakaa. Inakaa. Unakumbuka nikikwambia waganga pia hudeal na macoins sana. Waganga? Ai, ni coins. Unaweza tuma mpaka mapeni.
Mambo 80,000 lakini njoo na peni 8.
Yeah.
Unawambia shilingi, nakwambia njoo na peni 8.
Mm. Mm. Mm.
Sitaki mashilingi.
Mm.
Utatafuta mapeni. So hiyo ni kusumbua watu akili.
Yeah.
But Kanyari namkumbuka yeye alikuwa hiyo time aliziokota mzee hizo so tatu.
Mm. Mm. Na unajua of course hiyo ilikuja na backlash ingine cause ilikuwa ni scam juu hawa watu wanapiga simu walikuwa the next room.
Eh?
Hiyo raia ilikuwa ina, si unakumbuka expose?
Nakumbuka.
Yeah, na after that tukafikiria ati alikuwa married to Betty Bayo.
Yes.
Yeah, na hiyo raia inajua kuwachagua jo.
Nakwambia jo Betty Bayo jo alikuwa na kat ngoma yake ilikuwa gani? Kuna ngoma yake naweza kumbuka kweli. Unajua 11th hour.
11th hour.
Ay, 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 ay.
Tan tan.
Ay, ay, ay. Mimi nakwambia hiyo 11th hour ilikuwa ni yeye na Kanyari jo.
Little shine. Na, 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 na.
When that hour comes, unajua nyi mnaomba.
Eh, eh.
Nyi 11th hour yenyu anawaambia ni ya kuo ye yake.
Kuomba ni ya kupanda mbegu.
Aya. Si hata
Iko nasema ni 3:10 o'clock.
hiyo hata niko sure yeye na Kanyari ndio wali come up na mapilo talk tu ya Betty.
Mm. Wali create. Mm. Eh, eh.
Betty, unajua hali vile mi kivyangu na kupadaga mbegu.
Ah. Mm.
Nikiambia watu wahudumu wapande.
Eh.
Unaona namna gani Betty? Namwambia juu kwani kupanda mbegu ilitoka wapi? Si tunajua ndio kupanda mbegu.
Eh, eh. Na alikuwa anasema panda mbegu, panda mbegu. So,
Ai, na ila ya ile time alikuwa na udem, ndio udem alikuwa na CV. Huyu ni kama ndio alikuwa bahati yake. Because CV ya udem siku hizi ni kaa alidisappear tu, aliendaga wapi?
Alidisappear majuzi majuzi ame show up kwa nini, kwa of course kwa hizi rant za nani, za Kanyari. Of course si sermons.
Alikuwa?
Alimtaja, akasema like vile maisha inampeleka, Betty ndi huyo anataka school fees. Yeah, alimthrow up, niko like, oh, okay, yeah, so yeah.
Oh. Oh, wako na watoi? Ah, hiyo naweza muelewa. Hiyo naweza muelewa.
Lazima asome, so bado ako.
Ah, hiyo naweza muelewa. Hiyo hata ndampatia gift. Ndampatia ka gift. Ndaingia TikTok yake mausiku. Ndaingia mausiku sababu pastor to pastor.
Pastor to pastor.
Umekanyari namna gani? Nimekuwa nikikuombea sana bwana. Beti yako namna gani?
Eh.
Beti yako namna gani?
Eh.
Nikusaidie hiyo mzigo. Usibebe mzigo, eh?
Eh.
Ai, ai, ai. So walikuwa na watoi. Mimi nilikuwa nafikiria hawakuwa na watoi.
Na according to juu alisema anaitisha school fees. Hii raia inakaa ku preach water I drink wine.
Ai. Eh.
Z z hii kimaanisha ni kupanda, ni kupanda.
Eh.
Eh? Juu pale unajua hata akiwa TikTok kama ushaicheki, eh?
Ai.
Ni ile ushaona ile smile ya
Yeah. Mm, mm.
anakuanga na ile smile ya "If I put my hands on you, it won't be to heal you."
Mm. Mm. Mm.
Jota akiomba sijui nani, akitry kuombea nani ama su, unaona ni raha iko intrigued by the evils of this world.
Ai. Eh. Eh. Eh.
Iko like he ushaipatia mtu shida mpaka unaona hatamani shida zako.
Ai, ai, ai. Wewe. Mm.
Ama mi ona hata ni kama anaanza kubabaika nini nini nini.
Eh, eh.
Mi ona ni kama given a chance,
Anaweza fanya mambo. But
Off camera anakaanga ni like off camera.
Wewe unaweza kubali wife yako ati aende church ya Kanyari? Kusema tu ile yani wife akuja kuambia ni aje. Mimi naenda kuombewa na Kanya. Wewe unaweza trust hiyo?
Zi. Zi, zi, zi.
Hakuna mtu anaweza trust hiyo Rayana.
Akiingia tu kwa hiyo premises, kama si muumini naweza kubali.
Eh.
Kama si muumini, kama ameambiwa ati sijui aende act azirai hapo, kama ameambiwa aende azirai alafu achotewe yake, ai, lazima kitunguu inuke.
Lakini kama ni muumini. Lakini hivi hivi akiwa ni muumini amebelieve na huo msee.
Lakini kama ni muumini nimeona hiyo dress imevuka magoti, amevaa sandak.
Eh. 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 Juu usisahau ila iko na special sessions za akina mama. Ziko sangi.
Eh, eh, eh.
Eh. Ah, akina mama wale wasipata watoto. Made. Made. Wakati wa lunch time. Maombi special.
You guys schedule iko Tuesday.
Mm.
Akina mama ambao hawana bwana.
Mm. Mm.
Hao wako na siku yao. Zinakuanga zimepangwa mama mama.
Siku yenu ni gani? Oh, ni mama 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 yangu.
Wednesday. Akina mama wana biashara. Mama kama huko sio mwanaume. Ah, wanaume bishaneni kiwanaume. Akina mama zinakuanga zimepangwa mzee wa mother.
Eh, eh, eh.
So mimi naonanga ku trust wife yako na trust Kanyari na wife yako jo ni big mistake.
Mm.
Hiyo ni big big mistake.
Eh, eh. Ah, hiyo ni rahisi ya kawaida. Eh, eh.
Juu we wife yako akwambie juu Friday nakuanga ni kesha.
Mm. Eh,
Mkesha, anasemanga mkesha.
mkesha. Eh, eh, eh.
Mkesha kina mama. Sio zae. Kina unaweza kubali wife yako aende kesha jo chaira.
Ni raya.
Unajua?
Alafu inakaa ni zile zenye yeye ndio wachona phone.
Eh? Eh? Eh.
Hey, unaona it's past the hour. It's ni 11th hour.
Ile sawa.
Since atoke 11th hour imeclock.
Ai.
I have not heard from my lovely wife. Hey, hii maombi.
Ai, ya.
Unajua kuna ile time unaona hii maombi imezidi, uko like wacha nimuulize ako wapi. Nasikia tu tu tu. Raila hata kubaki na hiyo simu.
Eh.
Eh?
Wallahi.
Eh, eh.
Ah.
So hii beef yao umeichukuaje na Pastor T?
Ah, mimi naona Kanyari yako right. Unajua nimesikia vile anabonga.
Mm.
Ah, mimi naona ako right.
Mm. Mm.
Juu anauliza, wewe tuliokoka na wewe. Unajua kila mtu aliokoka hivi yake. Unajua anamuuliza maswali very critical.
Mm. Mm. Mm.
Wewe Mungu wako ndio Mungu wangu.
Juu kama hujaitwa, kama umeambiwa wewe nini zako ni si za ukweli, we ni mchawi.
Eh. Eh.
Unajua kama unaongeleshanga watu usiku na wa bless, either ni night runner ama ni mchawi.
Eh? Eh. Eh. Ama wafanye hivi, waende live
Oh. Wote wawili.
wote wawili.
Mm. Mm.
Kila mtu waombee stima mpaka zipotee.
Okay.
Ama wafanye challenge.
Eh.
Juu Kanyari anasema huyu ni imbo na Mr. T pia anasema Kanyari ni imbo.
Eh.
Kwani nini ilifanyika kwa Bible? Si kulikuwa na ule jamaa anaitwaje ule Farao aliambia wale majamani waganga ama ni akina nani, kila mtu afanye za
Mm-hmm. Oh, Moses na
Moses na hiyo raya. Moses akachukua miti ipigishe chini kiraya, pa ikatoa snake.
Moses pa. Katwa
And then akaenda akakaa chini, hiyo raya ikaambiwa sasa pigisha miti ya.
Ikameza ya ingi.
Unakumbuka hizo ma challenge walikuwa wanafanya?
Nakumbuka hiyo face off.
Eh?
Ilikuwa ni more fire.
Juu mimi nimeona face off, kumekuwa na face off ngapi kwa Bible?
Mm. Mm.
Kulikuwa na hiyo face off and then kuna face off ya Elijah.
Mm. Mm.
Elijah pia alikuwa na face off.
Mm. Mm.
Mungu wa kweli na Mungu wa uo.
Ni uongo.
Ikakuwa sasa mwenye ataomba sasa fire itoke from heaven.
Oh, ile the gods of Baal.
Si ndio?
Baal. Ilikuwa inaitwa Baal.
Akaambia hizo raya, mimi sisemi ati nyinyi wahubiri wa uo, mtu aombe.
Eh.
Hizo raya zika accept.
Kila mtu afunge macho.
Challenge ijaanza na TikTok. Hizo raya zika accept challenge.
Eh, eh.
Sana sikia raya.
So challenges zijaanza nini?
Ah, challenge hazijaanza na TikTok.
Mm.
Zilianza na huyo Elijah.
Mm.
Because hiyo story hata tulikuwa tunaiact tukiwa toto misa.
Mm. Mm. Eh.
Mimi nilikuwa Elijah.
Eh.
Na nilikuwa navaa gunia mtu wangu.
Okay.
Ndio maana najua hiyo story poa.
Eh.
Because nilikuwa nasimama na kimiti.
Mm.
Wale ambao ni watumishi wa Baal waende kwanza, omba Mungu wenyu. Guy, raya zangu zinatokea from Githare. Raya zangu zinatokea from Githare. And then sasa niko hiyo ni play naikumbuka poa.
Ni play, eh.
Naikumbuka hiyo play nikifanya.
Mm. Sini yenye ali nini ni fire ilikam.
Ni fire.
Yeah, eh, eh, eh.
Ni fire. And sasa kulikuwa na hiyo fire tumeichora kwa manila paper.
Mm.
Mimi nikiangalia tu juu, Mungu Baba, jioneshe Kwa hao watumishi wa Baal.
Mm. Mm.
Raia inakuja na nare inaekelea. Sasa mi sioni haja wabishane, wafuate Bible.
Mm. Mm.
Kanyari na nani?
Apatane kwa uwanja.
Sasa si tuwadunge challenge.
Mm.
Hapo tu kwa TikTok.
Mm. Eh.
Si mbali, hapo kwa TikTok.
Eh. Mm.
Tuwapatie challenge.
Mm. Mm.
Either kama sasa vile kuna rain, mtu aombe isma.
Mm.
Tuambie Kanyari wewe ndio utaanza.
Simama.
Wacha Mr. T aanze.
Ndio kanyesha nyesha. Unajua akinotice kanaenda kuisha. Wewe
Wacha niombe.
ni time ya
But mimi naona challenge tu ndio itatuambia.
Yeah, challenge itanidi.
Waende tu wote live on TikTok. Kila mtu kwake.
Mm, mm.
Si Kanyari ako na church na Mr.
Yeah.
T ako na church.
Mm.
Waende live on TikTok wote.
Mm, mm.
Waende live on TikTok. Either waombe sasa tuseme waombe raia ka Ruto.
Mm.
Nywele ziache kuisha. Unaona? Challenge tu moja wazimu.
Mm. Unajua Doen lazima kneel down. Chukua Kanyari anakaa kumslap. Anakaa kumwekelea mkono. Juu lazima assert dominance. Na of course si ye pekee. Last week pia kulikuwa na apology ingine. By the way, ali apologize.
Kanyari?
Yeah, ali issue apology. That was on 23rd. Yeah.
Walifanya nini kwani?
Yeah. Si juu ya ati sasa alitaint the temple na kuleta usherati. Kuleta usherati kwa kanisa na nini. So akasema yeye hana control ya zile gift wase wanakam kumpatia.
Wasi walikuwa wamempea nini?
So kama si hizo makondule jo.
Oh, makondule. Oh. Oh, wanamwambia atumie mpira.
Unacheza na Yeah, alikuwa anaambiwa aondoane juu ako single. Unajua hiyo raia iko single by the way.
Oh, Betty alijitoa. Betty si mama sahi?
Akwangi na zizi.
Betty si mama?
Zizi. Yeah, si mkulima.
Oh, aish.
Beti si mkulima.
Ai, ai, ai.
Mbegu zinapokewa na mtu mwingine.
Oh, Betty.
So hii raia ikaambiwa like to protect nini his health, ndio alikuwa anadungwa hiyo nini trust. So na ikuwa ironic juu sana kwa trust, alafu anaambiwa ati huyu dem amechoka kutumia cortex. Unajua lazima uingie room.
Yes.
So hizo kusexualize hiyo nini, hizo magimmicks na nini wasee, of course from the public. So he issued an apology. But sasa hii apology yake, kulikuwa na apology ingine nilikuwa nimeona ya Mr.
Oh.
Benny Hinn.
Oh, Benny Hinn alitoa apology.
Yeah, in a recent podcast, alisema some of his prophecies might not have been true.
Oh.
Akianza.
Oh, nilikuwa nataka kusikia hiyo part because ametoka hapa juzi na amepromise Charlene. Hiyo promise tunakumbuka.
Yeah.
Si unakumbuka hiyo promise?
By the time anakaa, mnajua hii raya sasa ilikuwa na nini? Ilikuwa na expose huko majuu, yeah. Wase, ni nephew yake. Yeah, nephew yake, mtu wa bro yake. Alisema hii raya alikuwa na hire actors na nini. Hiyo time alikuwa before kuja hapa, kulikuwa na expose big sana. So of course imekuwa iki taint image yake pia. So ni ile alitokea kwa podcast fulani akasema, na iko tu kwa mtandao, akasema like yeye akianza kwa profession yake alikuwanga hyper sana na maybe aliget carried away. So kuna vitu alisema zenye zilikuwa made up kwa akili yake.
Oh.
Ama kuna vitu alileta happen.
So huko ulamini unaweza apologize for miracles?
Yeah, that's why. So yeah.
Huh?
So ni nakuambia like you are here because miracles are Benny Hinn. Hazikuwako new.
Na vile alikuwa anakuja Githare jo.
So do you accept he as a do you
Unajua mother pia alienda crusade yake.
on behalf of the Kibes, do you accept his apology?
Hapana. Nimekataa. Nimekataa. Ile ilihubiri Githare bana. Mathare 4A.
Yeah.
Mathare 4A grounds.
Hiyo alisema alikuwa mavitu.
Famous. Unajua ukisikia Mathare 4A.
Alisema alikuwa mavitu.
Unajua hiyo ndio ya kwanza.
Hiyo ni section. Ni Ni section.
Na kuna Mathare 4B na kuna Mathare 3, you guys. Ziko kadhaa.
Okay.
Na Mathare 3C.
Do you remember nini? Because niliona tu a young Rapture kama amefunga macho, no, amefunga wewe.
Nani wao? Ah.
Of course Benny Hinn akisema na apologize, nilikuwa naona wale watu wote wamekosea, na I couldn't help but see a young Rapture full of hope, amevalishwa Sunday vest.
Ah. Oh.
Ulikuwa kwa mstari wa kwanza kama umefunga macho.
You guy.
What did you wish for?
Nakumbuka hiyo time yenye alikam, mi sikuenda ya Mathare 4. Nilienda, kulikuwa na uwanja hapo Huruma, Huruma Grounds. So I think alikuja nikiwa naenda kumalizia shule 17 18 hapo. Siwezi kumbuka poa, but nakumbuka kazi. Kazi. Unaona hiyo kazi? Because unajua si alikuwa na raya. Alikuwa na raya ya kuinterpret. Ile siku yenye mapasta walikuwa wanatembea mtu mbili.
Okay.
Hiyo time mlami lazima angekuwa na raya Mwafrika. Na akijaribu kustama kidogo anachenchiwa. Kama huyu anaenda mbio sana, wanamchange. So walisema kazi, wale ambao mko na shida ya kazi. Unajua mimi nilikuwa naenda kumaliza sasa chuo, and then nilikuwa na hope mtu wangu. Nilikuwa na hope. Si nilikuwa hiyo certificate ya form 4, nilikuwa na hope na mimi nakwambia tulienda kama tumeinua mkono hivi.
Ulikuwa na inaitwa imani thabiti.
Si ndio tulienda inua mkono njoo mbele. Unajua kwanza unaambiwa inua mkono. Mnainua. Basi ya njoo mbele kama mmeinua mkono hivyo hivyo mnakamili.
Kama na surrender.
Unaona kazi ya ofisi naona. Hey guys. Unaona ukiwa na suti naona. Hey guy. Sasa wakatupa hizo receive. So mi apology siwezi chukulia na kirahisi.
Oh, okay.
On sports. Bet on sports with LineBets.
No?
Hakuja ni apologize ile do alipewa na Rachel Ruto. Ni apologize na hiyo do. Anijenge hata kadogo.
Okay. Na wewe utaapologize ya wale wase ulikuwa unaombea kwa basi.
Ah, zi, hao walikuwa wanajua mimi niko hustle. Hao walikuwa wanajua mimi niko hustle. Ukiona mtu anahubiri kwa basi,
The Gideon preacher.
ukiona wacha nikushow hii yani. Ukiona mtu anahubiri kwa basi, si tunampeanga sadaka. Hiyo ni msaada.
Oh, okay.
Hata wewe mwenyewe unajuanga tu acha nimpe hii 10 bob because ameongea sa. Si ya sadaka. Ati unangoja ati ni aje wewe unajua wewe ni mhubiri ulifanya nikaokoka kwa basi, basi gani? Wacha mchezo wewe. Pata na raia kwa street huku mwambia ati alikuwa na labda sasa yako shughuli zingine mzee. Watu wajui kama ni pasi. Umeanza kuleta za ovyo. Azizi
So umekwara tu na apology hiyo design.
Mi wale watu walikuwa wana nini? Wananisikiza, wanajua nilikuwa hustle.
Yeah.
Wanajua hiyo ni hustle. Sio nini ama hiyo ni hustle. Hata wewe mwenyewe ukienda pale Jivanjina uone mraia inahubiri, wewe mwenyewe unaelewa tu. The reason why ana church ni kwa nini? Si ni hustler mtu wangu. Yeye ni muumini kwa church ingine, but the other days of the week ni hustler. Ni hustler. Si hao ndio wanaenda wanaanza kusema huyu mhubiri hayuko sawa. Anipatie microphone aone.
Vile nitachafua. Yeah. I'm talking of apology.
Yeah.
Kuna residents of area fulani wanasika apology from a hippo.
Yes.
Ni dude fulani ya Peng. Peng ni nduthi, eh?
Pang.
Na ulikuwa unaonyesha hiyo video
Nilikuwa na hivi. Yeah.
ya nini? Animals zimego crazy.
Zimego crazy kabisa.
But mi na blame on the recent floods.
Ziko stressed, ziko stressed. 'Cause unajua ukitoa mnyama from its natural habitat, una vile sahii kunanyesha alafu kuna maji inaongezeka, so place zao za kuchill
Hippos ni ya maji kabisa. Mm. Mm. Yeah. Mm.
ziko flooded, so pia animals zina seek higher ground
Mm. Yeah. Mm. Mm.
na zinakaa na ubaya.
Na hiyo maji ikikam, hiyo maji ikikam inaweza peleka crocodile ama zinakuwaga wapi?
Ulikuwa ni show
Inaweza zipeleka, si ndio? Ama waga zimejificha because naona maji kwa river iko na force. Najaribu kutafuta crocodile. Sioni. Eh, sionagi. Ushaiona crocodile kwa maji ya floods?
But unajua ni, I think sijui kama ziu maji kirise, sijui kama ziu go deeper.
Eh. Zituambie siri because hatuzionagi.
Mi sitaki kuziona, unataka kuziona?
Eh?
No, sikuna yenye ilikuwa nini iliingiaga kwa hoteli fulani hapo Mara.
Wapi hapo?
Eh? Niko like ushasikia zile zangu za tuliitishanga nini badala ya beef, nilisema you want a cow.
Because eh. Eh.
Saa Mara uko like unaitisha crocodile unapata ndio it's just walked in.
Ai, ai, eh.
Kuna yenye ilikuwa washed juu. Yeah, iliingia kwa restaurant.
Ilikuja oh, juu mushanga kama zinajuaga ama zinajificha ama zujificha wapi.
Yeah, ilikuwa kwa restaurant. Chenye najua ni very ni zinakuanga fishy.
Mm, mm, mm,
Ziujua kujificha 'cause unajua hizo ma wildebeest pale Mara River.
mm, mm, mm,
So unajua hiyo seventh wonder of the world, ile the migration.
mm.
Huwaga zinatulia tu, ziujua.
Yeah. Mm. Zinaingia kwa maji huko chini. Mm, mm, mm.
Zinachanga tu tumacho hapo juu.
Oh.
So niko sure tu zinaweza kuwa swept away 'cause unajua floods, unajua maji kirise.
Mm, mm, mm,
Si ati una notice, zinakuanga tu polepole, but sijui kama them they have that animal instinct.
mm,
But tukitoka hapo tukistick na hii story, nilikuwa ni show nini hippo ilikuwa imeattack nduthi serious, na hata ikuwa na haja na mwanaume na mwenye nduthi.
Eh. Wewe unasikia ilikam. Ilikam from nowhere. Raya za nduthi zinaicheki. Hey! Ni nini hiyo? Inakam. Raya za nduthi zilifikiria inataka kuziattack. Unajua ukiona mnyama ikiwakujia, utafikiria inataka kuwata. So kulikuwa na nduthi iko mbele. Eh, hizi nduthi I think ni hizi waga na ngoma. Ishakuja ikaanzana na hiyo nduthi jo.
Mambo ni nderere nderere kama
Ah, nakwambia iliipema hedi.
kelele za chura huwa zipasue, kelele ya mkuni huwa ipasue.
Raya hiyo. Ai, ai, ai. Ah, unajua? Yaani raia mwenye hiyo nduthi haikumuuliza. Ilimalizana tu na nduthi. Vile nduthi iliharibika kabisa, ikarudi. Ikarudi. So I think mi maoni yangu hiyo ni one of the rayas wenye walikuwa wanaambiwa wasipite na bodaboda kwa maji na
Akapita kwa maskan.
unajua animals nasikianga zinakuanga na memory mbaya. Mm. So labda hii raya ya bodaboda.
Juu hata nini, elephant ukihati kwa mtoi narudingi kama zile ni Chinese movie, you killed my grandfather 100 years ago.
Mm? Mm. Mm. Eh. Oh.
Inakuja hadi kwenu jo.
Ai, inakukujia.
Yeah, kama rap ulikuwa na hii line bet, eh?
Eh. Mm. Mm.
Udunge msemi, tuseme
Mm.
tu hiyo ikuwe transported ipelekwe habitat ingine India ama Guinea Bissau, ichekitisho ya line bet.
Mm. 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 Eh.
Hey.
Inataki hiyo raya mbaya.
Hey, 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 hey.
Ah.
So unaona ni kama raya nduthi ilipita.
Ah, manze. Eh? Yeah. Mimi maoni yangu niliona hivyo. Ni kama alipita kwa maji ya flood na ilikuwa na hippo. Hiyo hippo iko, wacha mchezo wewe. Wacha. Usijaribu kujiua.
Ah.
Ikangojea flood ishe.
Ra.
Ikangojea flood ishe, ikasema lazima ni discipline. Juu ilipita na hiyo nduthi.
Ukija
Nakwambia ilipita na hiyo nduthi kupita.
iliimasa kajo.
Ai, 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 ai. Because sioni kama raya inaweza fanyia. Unajua kuna raya zinaweza fanyia pia hippo Kibrania, but sioni. Hippo ni mnyama dangerous sana, eh?
Raya zetu za Nyandarua ziu chase ama wanai trigger Then wanahepa tu uchimba shimo, alafu wanachonga miti, wanazidungilia chini, wanaweka spikes juu.
Hmm? Mm. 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 Mm.
Juu hizo animals sana sana huwa ziattack nini, ziwaharibu crops.
Mm.
Lakini zikipitana na wewe zinakuharibu pia. Yeah.
Oh, inaweza kukatakata mbaya.
So ukava nini, uchimba shimo, wanaweka spikes.
Mm.
So wanaikimbiza towards, wanakuwa chase towards hiyo direction.
Mm.
So inakamka inaanguka kama imedunga tu.
Mm. Oh, ina nini?
But animals hujua.
Mm.
Animals hujua.
Mm. Mahali shimo iko. Mm.
Place raya zishaikuwa hostile nazo.
Mm. Mm.
Juu another clip by the way imekuwa iki nini ni ilikuwa ni the leafy suburbs of Rongai.
Mm. Mm.
I think Rongai tu ni leafy.
Eh, Rongai kuna beef.
Ilikuwa inaitwaje hiyo area? Hiyo estate tumesahau.
Mm.
Ni Nazarene, yeah.
Nazarene.
Nazarene, you got Nazarene.
Mm.
Hiyo clip inaanza, niko like okay, what's going on here?
Mm. Mm.
Nikaona kitu imeingia imetoka. Ai, nikaona hii si paka.
Mm.
Hiyo nika rewind kiasi nikaona imeingia.
Mm.
Imeingia alafu ikatoka na dog hicho.
Mm.
Watch dog.
Mm. Mm.
So mi hata I wasn't, cause ilikuwa inakaa ni a gated community.
Mm.
Na lazima
Mm.
kuwe na ka mluya fulani. I'm just saying alikuwa amekaa kuomba kazi. So I'm just trying to imagine kama kulikuwa na witness.
Mm. Mm.
Yeah.
Witness lazima.
Yeah. So una imagine, ushai try kuimagine wochi juu hakunanga CV.
Witness la. Mm? Mm. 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 Mm.
Ati yeye amekuwa hakunanga recommendation. Ama mawochi udunganga recommendation letter.
Zi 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 zi. Wochi si unajua ni koblo. Si unajua hivyo ni hiyo ndio jina yao.
But koblo.
Koblo. Mm. Hiyo ni job ya ukoblo. So hiyo as long as unaweza simama na ushike rungu.
CV ni mdomo yako.
As long as unaweza simama na ushike rungu, we uko tu sawa. Juu unajua madingo akikaa unasikianga watchman alikuwa wapi? Raia inapatikana kwa nyumba. Inasema mimi vile nione silaha, nikaona ni mkuu niponye. Nikakuja nyumbani alafu najua huwaga anabambwa kama mpelekwa karao. Aendai kubonga na mdosi kwanza.
Ati Mungu ni
Huwaga anaenda straight police station. So niko sure ule wochi alikuwa hiyo area. Hata hayuko Nairobi. Anapatiana story akiwa Ocha. Anapatiana story akiwa Ocha.
Kwa shimahoho.
Anapatiana story akiwa huko Shamaho. Na nilienda nikauliza kazi vizuri. Nikizani ati wanataka kunisaidia. Kumbe ni mahali simba siku wanatafuta mtu wa kuuawa. Alafu unajua mawochi around 2.
Vitu before, oh, how hiyo nini vetting yao wakaje?
Hmm? Hmm?
Because unajua CV yao lazima waambiane mahali washaikuwa, places washai guard.
Ah. Hakunaga place ushaiguard. Ni stand alert, stand at ease. Uko sawa? Niko sawa. Uko sawa, uko na shida ya baridi, sina shida ya baridi. Unaambiwa ni sawa. Chukua uniform.
Ni torch.
Sasa
Sawa.
unajua kuna vile around 2 wanakuwaga sleepy, si unaona wanakuwaga mpaka na kablanketi wanajiekelea hapo kwa gate. Hiyo raia inapatia hiyo story kwa nini ya busaa, baya busaa huko Western. Hmm?
Lakini kablanketi.
Mm. Mm. Hiyo ati, nilisikia umbwa imelia, tena ikanyamaza, nikashindwa umbwa leo inakuruma aje polepole. Nikasikia umbwa ya pili imelia, imenyamaza. Sasa mimi nafikiria umbwa zinanyamaza hakuna watu, kumbe zinakuliwa na simba. Ai, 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 ai.
Nikaona mauchua kwa kwanza kusense danger juu.
Alafu wakaona
Hata wengine place ya gas explosion I think yara iko kuna kuanga na leakage lakini
Ai, si unaona wochi ya kuchomeka. Alijitoa hiyo explosion. Ai. Hata hii area gated community.
Umesikia ni kama Wochi ameguzwa. Hajaguzwa, alishajitoa kitambo.
Jota sisikiangi ati kuna kuanga na attack.
Yeah.
Ati place ilikuwa robbed, wase wakaingia. And of course sorry to those maybe wenye washaiathiriwa na robbery with violence.
Ah, Wochi ni ngumu.
Which anakuanga kama witness.
Wochi ni ngumu. Robbery with violence.
Anakuanga witness.
Ah, nakwambia ni ngumu sana Wochi apatikane because unajua kazi yake,
To stand alone, stand at ease. Uko na shida ya Oxford.
kazi yake, unajua kazi yake ni gani? Eh? Kazi yake unajua si kufight. Ama unajua arguments zao ni gani? Ai. Buda, mimi nishapata Wochi kwa chief analetwa juu, alikuwa ametoka kwa muhindi kulikuwa kumeibiwa. Raia imeandikwa job kwa muhindi hivyo tu kama huo Wochi wa nini. Akaona madingo anavunja nini mlango. Ya akatoka hii side nyingine ya kampu kulikuwa na mlango nyingine akatoka na akaenda mtaa. Raia ilikujiwa gita na ikabambwa. Sasa wananikujia na sasa nilitoka hapo ningeuawa kwa mlango nikiwa naona na macho. Raia inajitetea. Eh? Raia unajiliambiaje makarao? Kazi yangu kutoka siku ya kwa sio kupikana na wakora. Nikishaona mimi ni watchman, nikiwatch yani mtu anakuja nimemuwatch na naenda kutafuta usaidizi. Sasa Raia iko, nilienda kutafuta usaidizi nikakosa, nikaona niende nyumbani kwanza nilale sababu ilikuwa saa 11. Ai, usicheze na hizo raha ya mtu wangu. Zo ruka noma. Zo ruka noma mbaya, zo ruka noma mbaya. Hazitakai kujua.
Lakini during the day wanakuanga very brave.
Eh?
Juu nakumbuka pale Ghetto Radio kuna raya ilikuwa inangoja nani, sijui nani alikuwa anaita AY.
Eh?
AY alikuwa kwa nini, alikuwa in the country msanii back in the days, so alikuwa anakamkohojiwa one of the radio shows.
Eh?
Si alipata watch fulani hapo ilikuwa naitwa Kevo ama, yeah. Mse kama saa hii ya work na intelligence sijui aligrill hiyo raya. Unajua yeye alirudi. Alimwambia ni nani ati mimi ni msanii. Tunawajua. Sasa sijui ni presenter mgani alienda kuzusha leo raya. Yeye alimtolea ni nini? Alimtolea ni ile whatever code of conduct za KK. Anamwambia this is what, hadi anaponga na kila anafaa ingie na ID, identification card. Alikuwa nayo. Mama Chua ni serious jo.
Ai, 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 ai. Ni serious.
Ni serious.
Ni serious. Mi unajua kuna time, si unajua mi sinaga ID physical. Mi niko na digital.
Yeah. Yeah.
Mi unajua nishakaziwa. Tao kwa building fulani. Washanikazia. Nishaambia hii ni kitu iko kwa email. Hii ni kitu iko kwa email. Mbona hutaki niingie? Rael ni kazi kabisa. Nilimwambia si kitambulisho. Kwani hujui maana ya kitambulisho? Kama wamesema leta kitambulisho, leta kitambulisho nichukue niandike namba nikurudishi. Namwambia ndio hii na. Hii ni digital. Naambia kijana hebu simama kwanza kando wengine wapite. We mama kucha ananirejelea. Nikamwambia wewe nimalizie bana, unasema mama akuje namna gani? Ilibidi nimezusha mpaka kulikuwa na madhe mwingine Yosela akasema wacha tu akupatie. Raia ilikuwa nataka nipatie physical ID. Na nafaa kuingia hapo kwa hiyo building na sina ID.
Yeah. Naona you ni pose me yangu waka digital. If you feel like siwezi tembea.
Oh, wewe pia yako iko kwa mail.
Yeah.
Yangu pia siko kwa mail.
To me ile time hustle ya kupata nini? Hustle ya kupata new ID nakuanga ni very very tricky. Na makarao apendangi msi amepoteza ID.
Bas, wanakusumbuaga.
Watakusumbua. Juu mimi nakumbuka nikienda ku nini? Ku renew ya kuchukua abstract. Sema ulipoteza lini? Ulikuwa umelewa, ulikuwa na malaya. Aliuliza swali mbili nikashangaa, hey, madam. Ulikuwa umelewa, ulikuwa na malaya.
Ai.
Nikamwambia
Oh, ulikubali tu.
Ah.
Silio watu wako tu zake. Nilikwambia ai, but nilikuwa rada asiandikia charge ingine ya soliciting. But sasa kama kuna wasi wanafaa ku watch out, ni wa Kenya juu. Kulikuwa na hii post inasema ilikuwa ni ya regulation board ya nini ya TI, Walikuwa nasema 59% of alcohol yenye inauzwa Kenya ni counterfeit jo.
Aha. Yeah.
Ni counterfeit. 59%, that's worrying. Kumaanisha
Ah, 59 ni mingi wae.
I don't know. Me, I'm sure I've come across.
Wacha tuseme hivi, ile kitu tu oriji ni bia. Kulingana na hizo mahesabu. Bia ndio oriji. Hizi zingine zote pombe kali ni kama imbo.
Kwanza za kala.
Eh? Oh, za kala ndio.
Kuna raya beshte yangu hata ukimbaia Hennessy jo. Au mbaia sijui Johnnie Walker Green. Hizi weird, ama Glenfiddich, so long as ni kala hawezi kunywa.
Eh.
Na sasa mimi siwezi kunywa hiyo.
Kwa nini?
Siwezi kunywa hiyo. Najuanga tu tei yote ya kala imetengenezwa bango.
Eh.
Hiyo siamini. Na nikumbusha story fulani. Shaenda bar moja Nyeri back in the days. I think ni around 2013. Pata raya. Yaniambia, mi nimekuwa kwa ile bar, niliingia na dhao nikachafua bar mzima.
Eh. Eh.
Timzinga ni wanchwa. Mza mzinga gani?
Eh.
Kwa like, unajua sasa hapo kila mtu kunywa na ile timu ana support. Kuna mzinga ya Chelsea, Arsenal, Man U, Gachagua facing the mountain.
Hizo ni zile imbo zote.
Sahii niko sure kuna facing Mount Kenya, Gachagua premium vodka.
Eh, ai, yeah.
Huenda na trends.
But mi sidhani kama kuna makali oriji Nairobi.
I doubt.
Kama raia yenye ishaishi Bangu, because Bangu sasa huko ndio kuna kuanga. Mi mahali nilikuwa naenda kubuy kulikuwa kuna ya so tatu na kuna ya punch. Live. Mi nilikuwa nasema nipatie ya 300. Mwingine anakuja juu kuna time tulikuwa tumeenda kubuy, unajua tulikuwa tushazoea. So ukiwa we ni mgeni huko ndio unashtuka because kuna wale high class na ni the same alcohol, ni the same brand, but kuna ya so tatu.
Yeah. Kuna brandi
So kuna raia ilikuwa hapo.
na brandi ni
I think alikuwa kuna raia ilikuwa tu mgeni Bangu. Ilikuwa ina buy. And then mimi nikakuja kama nimedunga na so tatu, mimi nimedungwa, nikasikia anazusha, hey, kwani mnauza ati kuna wale wanauzia bei rahisi? Hey, huyu si amekupatia 300? Ndio akaambiwa hapana. Kunayo. We ni vile ni high class tumekupatia. Raia haikuwa high class. Ilidairuabe jo. Ilidairuabe ikachenjiwa. Raia ilianza kuzusha. Nani amekwambia mimi ni high class? Wewe unaona uniuzie vitu bei kali mimi? Ikasema iko wapi hiyo ya 300? Ikadungwa. Na so ukiwa mtu wa Bangu unajuanga tu hii ni imbo. Unabaingi kama we mwenyewe unajua, si ati ni kama hizo raya za huko mbali. Unajua hizo raya za huko mbali ndio hazijuagi. But raya mob za Bangu unajuanga tu hii ni ya 300, hii ni ya 600 ama 500.
Oh, juu mi tushailetewa mzinga ya whisky fulani. Acha nisitaje ni wapi. Jina ni Melibana. Ndio wenye wanakunywa hapo saa hii. Wasishtuke. Letewa mzinga, alafu kuitisha ingine. Unajua sasa iko imeisha. Ni ile uko like, mnakunywa nini? Raya za moto zinaongezea. Sasa vile aliweka hivi kwa meza, nikaona raya imesema, hey, hey. Hizi chupa hazitoshani. Seme ilikuwa na hii height ya kwanza, ile tuliletewa ilikuwa inafika hapa. Ai. Nashangaa, ni this the same one? Tukaita waiter. Waiter ni aje? Ebu angalia chenye unatuuzia.
Alisema nyi kunywa endeleeni na kazi yenu, msituharibie biashara.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.